Kwa mara nyingine tena chapa. Kuna maswali ambayo huwa tunakutana nayo sana, haswa kwa watu ambao walishawahi kuishi na wanawake. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba pindi naishi maisha yangu nikiwa sina majukumu ya namna yoyote, nilikuwa niko kwenye hali njema, nilikuwa na furaha, lakini pindi tu nilipoamua kuanza maamuzi ya kutaka kumiliki mtu ili awe kama mke wangu, basi pale ndipo anguko la maisha yangu liliponikuta. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Nianze na wanawake. Wanawake huwa wanaingia kwenye ndoa ni kwa ajili ya kujificha. Mwanamke anaamini anapoingia kwenye ndoa ndiyo sehemu sahihi ya kuweza kuuaga umaskini baada ya pirika pirika nyingi za kimaisha na kufeli. Yeye huamini kwamba ndoa ni sehemu ya kwenda kutengeneza utajiri baada ya kufeli katika position nyingine. Lakini tofauti na wanaume, wanaume huwa wanakuwa masikini pale tu wanapoingia kwenye ndoa. Wanaume wengi wamepoteza kila kitu baada tu ya kuingia kwenye ndoa. Sasa basi, mwanamke na mwanaume, nataka nikwambie nini? Chekecha, usikurupuke. Ndoa ni mawindo. Tazama unayemwinda na tazama yule anayekuwinda.